Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, video ya nyuma kidogo kama siku mbili siku tatu zilizopita nilionyesha nikiwa niko Bagamoyo, nimekuja kufanya survey. Sasa kilichonileta Bagamoyo ni kwenye huu mjengo ambao kwa sasa hivi hapa nimekabidhiwa mimi hapa Dr. Nyumba ama Mr. House Decoration, na nitakuonyesha, kwa hiyo usikatishe video katikati, nitakuonyesha mfumo mzima wa hii nyumba, lakini kwa sasa hivi nina mambo mawili ambayo napambana nayo kwenye hii nyumba, lakini tutakuwa tuna mwendelezo. Na kitu ambacho cha kwanza ambacho napambana nacho ni hapa jikoni. Niko jikoni na hili jiko unaloliona nitahakikisha linakuwa jiko la kisasa. Of course ni jiko la kisasa mpaka hapa lilipofikia, lakini tuna mambo mengi ambayo tutayafanya, na mambo ambayo tutakayoyafanya ni hapa unapoona kwenye hii mabo hapa kuna aluminium tutaiweka. Mfumo wa aluminium ni ule mfumo wa aluminium wa Formica, ile chuma ya mbao. Lakini pia hapa nao kuna washing basin, ambayo washing basin yetu ni hii hapa. Hii ni sehemu ya kuoshea vyombo na hizi ni accessories zake ambazo zote hizi hapa zipo complete. Kwa hiyo na yenyewe itakuja hapa, lakini tutajengea frame ya aluminium, tutaweka na PVC, alafu tutaweka marble. Na upande huu hapa na kwenyewe nako kutakuwa kuna marble na kutakuwa kuna makabati ya juu. Kwa hiyo hii kitchen cabinet unayoiona itakuwa ni kitchen cabinet moja ya kishua sana. Lakini pia tuna marble, nitatumia marble nyeusi ambayo ni hii hapa. Hii ni marble nyeusi ambayo nimeinunua jana, nimefanya nani window shopping ya kutosha na nimekuja na mizigo yangu yote site na mingine iko huku. Lakini pia kwa nje huku tuna zoezi ambalo tunaendelea nalo. Kwa nje kuna zoezi ambalo tunaendelea nalo, ni zoezi la kuweka gata. Mtazamo ni mifumo ya gata namna ambavyo huku kwa nje kuna mifumo ya gata ambayo kwa sasa hivi tunaendelea nayo. Na hapa nitoe elimu kidogo kwenye swala zima la gata, maana kuna watu wanalalamika hata nyumba zao za, maana kumekuwa kuna changamoto za kwamba nyumba za hidden roof zinakuwa zinavuja, lakini kuna hata nyumba nyingine zinakuwa zinavuja. Sababu ya nyumba nyingine pia kuvuja ni kutokuwa na umakini wa ufungaji gata. Gata zina namna ambavyo zinatakiwa zifungwe. Sasa njoo nikuelekeze gata zinatakiwa kufungwa. Ili uweze kufunga gata yako vizuri ni lazima ufunge kamba, maji yaelekee wapi na nini. Kwa hiyo hakikisha unapofunga gata lako uwe na mtu makini ambaye atakayekuwa na kufungia gata. Gata alifungwi tu ovyo ovyo, lakini pia kuna namna ambavyo maji yanatakiwa uyatoe kwenye gata lako. Kwa hiyo yote elimu hii utaipata, lakini nitakuonyesha hapa sasa hivi ndio tupo kwenye video ya before kabisa. Nitakuonyesha after namna ambavyo itakavyokuwa gata yetu itakavyokuwa linamwaga maji. Kwa hiyo stay na mimi, lakini pia ukitaka kufanya kazi na mimi nipigie kwa simu namba 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama haujasubscribe.